Hakikisha kile ambacho tumepatiwa na wazazi wetu, kama vile tunamuona Baba Muumba alipokeza mwanawe akiwa na uhakika atakuja hapa na akamilishe kazi yake, na baadaye apokeze kwa Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu atakuwa mtimilivu na mnyenyekevu na wa kufanya kazi hiyo. Is that what is happening now? Ukiangalia hicho kijiti ukitaka kupatia mtu, unaona huyu hatamaliza safari. Na hapo ndipo tunasema vijana wetu, Mungu wetu aweze kuwajalia ili hiki kijiti tusikikate ama tukipoteze wakati wote tunapopatiwa. God is good because we are supposed to ask ourselves, the boy I have, is it the man for the future? Is it the man that I'm going to live in this family? The girl that I have, is it the mother that is going to take care of another family somewhere else? Na hapo ndipo sasa tuko sisi kama vijana, na ndiposa evangelization yetu hata kanisa, katika kanisa ukiangalia hata maaskofu wamefikiria juu ya vijana, na Father Du wamefikiria juu ya watoto, na watoto waweze kumjua Mungu kama watoto, ili wakifika katika umri fulani waweze kumjua huyu Mungu ambaye tunaongea juu yake, na ili wasitoke kanisa kwa sababu watakuwa wamemuelewa Mungu kama watoto, kama vijana ambao sasa wataingia CMAP, CWA, na tutakuwa na wasiwasi katika kanisa la kesho. God is good. Utatu Mtakatifu unatuambia kupokezana kijiti chetu kuna matumaini, kupokezana majukumu kuna matumaini. Katika familia zetu ni watu wa Mungu. Tulisema wazazi ni vipaji kutoka kwa Mungu, watoto kutoka kwa Mungu. Kuna kutakiana ama kupokezana majukumu ya familia ili iweze kufika mwisho kama Utatu Mtakatifu. God is good. Hapo tutamuita Mungu na Mungu wetu, kwa sababu hajawahi kuibisha yeyote ambaye anamwita kwa moyo safi. Najua kwamba ataona jukumu ambalo linastahili kuchukuliwa. Lakini vijana wetu tusikate na tusipoteze vijiti ambazo tunapokezewa, kwa sababu ni sisi wazee wa kesho, ni sisi wafanyikazi wa kesho, ni sisi Wakristo wa kesho, ni nyinyi mapadri wa kesho, ni nyinyi mapasta wa kesho, ni nyinyi masista wa kesho. Lazima kesho yetu iwe bora mikononi mwa wazazi wetu, ili baadaye tunapoendelea tuweze kuwa na maisha mema baadaye. Tupigie watoto wetu makofi. Kusema kweli, Mungu anajua. Heshimu baba na mama, maisha yako yawe marefu. Vijana, if you want to succeed, look at that mom, look at that dad. They mean well in life. Everything that they have belongs to you. Whatever they sacrifice, they sacrifice everything for you. They mean well. Let us not purpose to take our mothers and our dad to the old age families or homes. Na kama wewe ungezaliwa immediately na akupeleke orphanage, akupeleke manyumba ya watoto, ungekuwa vile unajua. Wazee, wazazi wetu, even if we are so busy, I know they are sick, they are old, but let us take care of them. Wacha watusumbue, kwa sababu katika hali hiyo ya kusumbuana, najua hapo ndio watatamka maneno mazuri. Utaishi miaka 100, utaishi miaka 70, utaishi miaka 60. Tuachane na mambo ya vijana kuishi miaka 21. Tuachane na vijana kwenda kwa Mungu wakiwa na miaka 25. Wacha tuende katika miaka 80 kwa sababu ya baraka za wazazi wetu. Watoto wetu, tuwapigie wazazi wetu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Utatu Mtakatifu. Wacha nikwambie Utatu Mtakatifu unatufunza nini? Kitu cha mwisho ni kuiga na kuona. Angalia hapa, tunamuona baba anaigwa na mwana, na mwana anatia bidii, anamwiga babake, na pia Roho Mtakatifu anamwiga mwana to a point kwamba Tunajua kupitia Roho Mtakatifu. Na watu wote ambao wamekuwa wakiiga, most of the countries they have developed just because of copying the model. Kumaanisha wanapoiga mfano katika manchi zingine, hizo nchi zinaendelea sana. Ukiangalia yule alibuni ama alitengeneza ndege, aliangalia hawa ndege wanapoenda katika hewa wanaendaje. Yule alitengeneza meli aliangalia samaki vile anavyopita pale. Hivyo basi ni kuonyeshana sisi lazima tuwe na kitu tutaiga katika Utatu Mtakatifu, na kitu cha kwanza kuiga ni kufanya kazi pamoja. God is good. Pamoja. Familia zetu lazima ziwe pamoja, tuwe tunaongea from one point of view. Hata kanisa letu tuwe tunafanya kazi pamoja, shida zetu zitapungua, na kila wakati tutaona yule mwingine anafaa, kwa sababu hakuna mkubwa ama mdogo, sisi wote tuko sawa machoni pa kufanya kazi pamoja kwa utukufu wa nini? Wa Mungu. God is good. I work in the finance office, na kitu ambacho nilichogundua ni kwamba mwezi wa tano Christ the King Cathedral walikuwa wamemaliza Family Day. Si mjipigie makofi, sio mimi nilisema. Just look at how you have worked together. Mnalete sadaka zaka yenu pamoja, mnalete matega yenu pamoja, mnalete maombi yenu pamoja. Mumeshinda jambo hili ambalo lilikuwa ngumu pengine la Family Day, na saa hii makanisa mengine bado wanang'ang'ana, ni mzigo. Lakini Christ the King Cathedral niliulizwa walifanyaje, mimi nikasema sijui, lakini ni kwa sababu wao wako na Mungu katika maisha yao. God is good. Yes. Mnafanya hivyo kwa sababu ya utukufu wa Mungu, na tukiendelea kuishi hivyo pamoja kama Christ the King, watu wengi watakuwa wakija hapa ili Mungu aweze kutukuzwa katika maisha yetu. God is good. Na hakuna chochote ambacho kitatuweza. Bwana Yesu asifiwe. Jambo hili huwa ninapenda kuliongea sana wakati ni wetu. Katika hii redio yetu ya Chinese inaitwa Inooro, kuna pastor anaitwa Pastor Muiru. Mara kwa mara huwa ananiambia ati ubarikiwe mpaka kuku wa neighbor watoke kwao wakuje watege kwako na warudi. Wacha siku moja kuku wangu wafanye hivyo, nitawachinja wote. Is that prayer a true prayer? God is good. Lakini ameisema kwa miaka more than 15 years. Nikakuja kugundua pengine kuna ukweli mimi sijui. Na nimekuja kujua huo ukweli nikiwa hapa Cathedral. Kwa sababu kuna wakati tulisema vizuri magari yote ya Dark Mass iwe inawekwa wapi? Christ the King. Tukatangaza vizuri sana. The following Sunday mimi niko pale kwa gate, naona watu wengine wanasukumia gari waingie ndani. Nikawamuuliza yule mzee, umetoka wapi? Akaniambia mimi nimetoka Kisumu. Nikasema nisome misa hapa alafu niendelee. Mwingine akaniambia ninaingia hapa, nimetoka Pipeline, nisome misa hapa niendelee na shughuli zangu. Mwingine nimetoka Gilgil, napita tu nisome misa niendelee. Nikafurahi na nikajiuliza, wakati wa sadaka ikifika watatoa sadaka, wakati wa matega ikifika watatoa matega, wakati wa zaka ikifika watatoa zaka. Hawa ni kuku wa neighbor ambao ninasema wao wakija kila wakati wanatoa wanatega mayai yao hapa, wanaendelea na safari yao, lakini wanakuja zaidi kwa sababu wamejua umoja wa Wakristo wa Christ the King, na ndiposa Mungu Mwenyezi anawaleta wengi kutoka mbali. The prayer of Muiru was answered, that kwamba watu